Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ni imani yangu kuwa mimi na wewe sote tunafahamu yaliyomkuta Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, kwa mara ya kwanza baada ya yeye kufikishwa mahakamani, ambapo nafahamu ya kwamba dhamana ya Boniface Jacob iliweza kuzuiliwa, hivyo yeye kutakiwa kupelekwa gerezani, na hilo lilifanikiwa na hatimaye Boniface Jacob alipelekwa gerezani, ambapo gerezani alikaa kwa muda kadhaa na baadaye kupata dhamana, ambapo kesi yake kwa sasa bado inaendelea. Unajua ni nini ambacho kimejiri muda huu? Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, amejitokeza hadharani na kuzungumza mambo makubwa na mazito. Sio poa mambo aliyopitia Boniface Jacob gereza la Segerea, afichua kila kitu hadharani. Mtazamaji wangu, ungana nami moja kwa moja bila kupoteza wakati hapa mwanzo hadi mwisho, twende tukapate kutazama na kusikia Boniface Jacob akizungumza kwa uchungu wa hali ya juu, huku akifichua kila kitu na kuweka hadharani mambo makubwa na mazito aliyopitia. Haya ni mambo makubwa. Hii ni part 1, tutaisikiliza kwa umakini part 1, kisha nitakusogezea part 2 hapo baadaye. Hebu tuende tukasikilize part 1 hii, Boniface Jacob, meya mstaafu wa Ubungo, akizungumza. Salamu kutoka Ujambazini. Najua ukisikia neno ujambazini lazima utashituka kidogo. Nikutoe hofu. Neno ujambazini ni jina la eneo kama ilivyo Posta, Masaki au Manzese. Nikupeleke sasa ujambazini huko. Ujambazini ni magharibi mwa jiji la Dar es Salaam na kusini mwa wilaya ya Ilala. Kuna sehemu maarufu inaitwa Segerea. Segerea ni kata katika halmashauri ya manispaa ya Ilala yenye mitaa ya Ugombolwa, Mfaume, Mgombani na Segerea yenye wakazi 83,000 na kilomita za mraba 9.6. Segerea imezungukwa na kata za Kimanga, Kinyerezi, Tabata na Kipawa. Mtaa wa Segerea kuna gereza kuu la mahabusu mkoa wa Dar es Salaam linaitwa Segerea. Segerea ni gereza maarufu mkoa wa Dar es Salaam, ni gereza kongwe lenye mazingira ya kutisha na kuogopesha. Limezungukwa na mapori na vilima. Mapori hayo ya kutisha na vilima hivyo vingi vilivyozunguka gereza la Segerea husababisha utulivu mkubwa sana ndani ya gereza la Segerea. Sasa nikuchukue nikupeleke ndani ya gereza bila amri ya mahakama, bila kesi na bila pingu mkononi. Yaani kimawazo tu ujihisi na wewe upo gerezani. Ndani ya gereza kuu la mahabusu Dar es Salaam Segerea kuna sehemu kubwa na maarufu kama tano. Sehemu ya kwanza, nje ya gereza, wageni hufika na kusubiri utaratibu wa kuingia ndani kuona ndugu zao. Kuna kantin, duka na eneo la kukaa wageni. Sehemu ya pili, jengo la utawala ambalo ndiyo ofisi ya mkuu wa gereza maarufu Bwana Jera, na askari wake wanasimamia wafungwa na mahabusu ndani ya gereza. Sehemu ya tatu, ujambazini. Huko kuna vyumba vya jela 10 na kila kimoja kina idadi maalum ya watu. Mfano namba 10 inachukua watu zaidi ya 200 na zaidi. Sehemu ya nne, upande maalum, yaani special wing, wanaishi mahabusu au wafungwa ambao ni watoto chini ya miaka 18. Mahabusu wafungwa wachache. Sehemu ya tano, PC, yaani private cell. Huko hupelekwa watu watukutu au wanaotenda makosa wakiwa ndani ya gereza, nje na makosa wanayopelekwa nayo gerezani. Huko katika private cell PC kuna vyumba maalum ambavyo mtu hutengwa peke yake na kupata mlo mmoja kwa siku. Ni kama sehemu ya kutoa adhabu. Ujambazini. Rudi nyuma siku ya Alhamis tarehe 19 ya mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 majira ya saa 4 usiku muda nilishushwa gerezani na msafara wa polisi wakiwa na gari mali ya jeshi la polisi na polisi kibao. Baada ya kupokelewa na kujazwa katika kitabu, Natupa jicho la udadisi ubaoni getini, hesabu zinasoma jumla mahabusu na wafungwa 1011, wanaume na wanawake. Sasa rasmi hadi hapo nipo chini ya ulinzi wa askari magereza Segerea. Mamwela wamenimwaga, halafu wao wakasepa kwa mbwembwe kama walivyokuja. Mapokezi katika lango la gereza, kwanza wananijua kwa majina yote matatu, wengine wananiita Boniface Jacob, wengine wananiita Mstahiki Meya na baadhi wakanitambua kama Boni Yai. Wananisalimia halafu wananiacha, wanasogea pembeni, wanamuuliza inchaji wao, tumpeleke wapi? Jibu linatoka kwa inchaji wao, mpelekeni ujambazini. Rohoni nikaguna, kwa nini ujambazini? Mwisho nikakumbuka somo la utayari, The Chameleon Principle, ukikutana na wahuni kuwa muhuni mwenzao. Kweli jamaa wakanipeleka, kisha wakaanza kuniongoza kuelekea ujambazini. Akilini najiandaa kwenda kukutana na majambazi hatari na watu katili sana gerezani. Nakaribia mlangoni, pembeni dirishani, naona ndani watu wamelala wanakoroma. Muda huo taa zinawaka kwa mwanga mkali sana kama karabai za wavuvi. Nyampara wa Sero namba 10, kijana mmoja mrefu anaitwa Mwita, anakabidhiwa anipokee, anitafutie sehemu ya kulala ndani ya sero ambapo ndiyo kiongozi wake. Kabla hawajaniacha wakaniuliza, Boni Yai, umekula? Nikakumbuka kauli ya mama, ugenini siku ya kwanza usije ukavunga kuhusu chakula, utaanza vibaya. Nikajibu sijala tangu asubuhi, nilipelekwa mahakamani Kisutu saa 10 jioni na usiku wa saa 3 ndio shauri langu lilihairishwa na hadi Jumatatu ya tarehe 23 Septemba mwaka huu wa 2024. Tukiwa wote tumesimama mlangoni, jamaa wanaulizana kama jikoni kuna ugali na maharage. Kwa bahati mbaya wanajibiwa hakuna kitu chochote kilichobakia. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya stori ya Boniface Jacob gerezani, meya mstaafu wa Ubungo katika gereza la Segerea. Kuhusiana na sehemu hii ya kwanza, kwa jinsi ambavyo umeisikiliza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia nikusihi, hakikisha ya kwamba unaifuatilia na kuitazama part 2 ama sehemu ya pili ambayo ninakwenda kuiweka hapa muda sio mrefu. Endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa ajili ya kuipata sehemu ya pili.